Huu ndio mfano wangu wa insha za kubuni masimulizi. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kizito ndilo jina alilopewa ghulamu huyo aliyezaliwa katika familia ya Bwana na Bi Majuto. Kuzaliwa kwake kulipokelewa kwa shangwe na hoihoi. Hii ni baada ya wavyele hawa kuishi kwa miongo kadhaa bila kujaliwa mwana. Walizidi kumtamania Jalali kwani waliamini kuwa Mungu ndiye mpaji na hatimaye aliwajalia. Kijana huyu alilelewa kwa maisha ya halwa na maziwa katika maisha yake ya utotoni, kwani aila hii ilikuwa imejaliwa ukwasi si haba mle Kiamboni. Lakini walikuwa walalaheri, walisifika kweli kweli. Kadiri siku zilivyozidi kusonga ndivyo mwana wa watu alivyozidi kukua. Wavyele wake walishirikiana kama kinu na mchi kumkuza mwanao kimaadili. Waama walielewa fika kuwa samaki hukunjwa angali mbichi na udongo huwahi ulimaji. Kwa hivyo waliutumia muda wao mwingi kumpa mawaidha kuhusu jinsi walivyotaka awe aushini mwake. Kizito alizidi kufuata maagizo na mawaidha ya wazazi wake. Daima hakukusudia kutenda kinyume na mapenzi yao. Tabia hii iliwadhihirishia wazi kuwa kinolewacho hupata. Tabia hii iliendelea hadi wakati alipohitimu umri wa kujiunga na shule ya msingi. Kama wasemavyo wahenga kuwa elimu ni taa gizani hung'aa. Wavyele hao walimpeleka mwanao katika skuli tajika mjini Songa Mbele. Kwa ushirikiano wa walimu na wavyele, Kizito alipewa nasaha zaidi kuhusu faida za kuwa mja mwenye bidii masomoni pamwe na mwenendo mwema. Naye alionekana kuyatilia maanani maagizo ya wakubwa wake, akishikilia ya wahenga kuwa asiyesikia la mkuu hufikwa na makuu. Alikula yamini kutokiuka maagizo hayo hadi afikie ndoto yake aushini mwake. Hali hii ilikuwa shwari bila shari katika miaka ya awali, ambapo kwa muda huu wote alionekana kuwapiku wenzake masomoni na pia katika shughuli mbalimbali pale shuleni. Aliamini kuwa mtaka cha mvunguni sharti ainame, na hivyo hakuwa na budi kuinama. Jambo hili liliwafurahisha sana wavyele na walimu wake, hali iliyomfanya kupendwa na kila mmoja, walimu kwa wanafunzi. Isitoshe, Kizito alionekana kuwauni wenzake na pia kushirikiana nao vyema, huku akiamini kuwa udugu ni kufaana bali si kufanana. Vijana wenzake walimwiga na kumsifia, naye mwana wa watu alikazidi kujifunga nira katika lolote alilolifanya. Alishikilia wembe huo huo hadi wakati alipojiunga na shule ya upili. Kizito alipojiunga na shule ya upili alionekana mkakamavu na mwadilifu, akitilia maanani kila agizo lilotolewa na walimu pale shuleni. Hali iliendelea hivyo hadi wakati maisha yake yalipoanza kuingia ufa. Mabadiliko haushini mwake yalipokelewa kwa mshtuko na walimu pamoja na wanafunzi wenzake. Hayakupita majuma kadhaa bila ya wazazi wake kuagizwa kufika shuleni na mwalimu mkuu. Kizito alikuwa amejiunga na kundi la vijulanga waliokuwa na mienendo asi. Aghalafu alipatikana katika masaibu mbalimbali mle shuleni, jambo ambalo liliwakera sana walimu. Mambo yalipozidi hunga, walimu waliingililia kati ili kumrudi ili asiye akala huu na hasara juu. Lakini hayo yote yaliingilia sikio la kufa ambalo alisikii dawa. Vituko vyake viliendelea kila uchao, jambo ambalo lilimfanya kudorora katika masomo yake. Alama zake ambazo daima ziling'aa kama mabalamwezi zilionekana dhaifu na zenye aibu. Mambo yalipowafika walimu kooni, waliwaita wa Bwana na Bi Majuto, nao walipoelezwa yaliyojiri waliwaka moto na kusema kuwa walimu walimuonea mwana wao kijicho. Hakika kama mauti. Walionekana kusahau ya kuwa wazee eti ukicha mwana kulia utalia we mwenyewe. Muda si muda, Kizito alikunja jamvi la masomo yake ya shule ya upili. Alikuwa mwenye hiari kutenda alivyotaka na uhuru bila tahadhari ni utumwa. Ulimwengu ulimkaribisha kwa mikono miwili, akazama zi katika anasa na starehe za kila aina.
Alisahau kuwa raha ikizidi sana huwa karaha. Alijitoma katika anasa za ubugiaji wa dawa za kulevya, hali iliyomfanya kuwa mraibu kweli. Mwishowe alianza kuungua maradhi ya kila aina. Afya yake ikazorota na alikuwa si hali tena kwake. Hatimaye mahali pake pakawa hospitalini. Baada ya kukaguliwa na wauguzi, ilibainika kuwa aliambukizwa ugonjwa hatari wa ukimwi. Kizito alijutia sana matendo yake, akionekana kukulakiwa na kaburi, kwani hali yake ya siha ilikuwa si ya kutamaniwa tena. Tukio hilo lilidhihirisha wazi kuwa asiyesikia la mkuu hufikwa na makuu. Mwisho wa insha yangu ya kielelezo. Na endapo utakuwa na swali lolote, usisite kutuma katika kijisanduku cha comment section na uandike jina lako, pia kadhalika uandike jina la shule, uandike gatusi yako, uandike nchi yako, na usisahau pia nitaweza kutaja jina lako na kukujibu. Na endapo kuna insha unataka niirudie, bila shaka nitakuwa radhi kufanya hivyo. Kwaheri.